Mheshimiwa Naibu ya Rais, nafikiri kabla, oh yes, nilikuwa nashangaa mbunge anataka kukosa kutoa ama bas. Mheshimiwa mbunge wetu wa Soi, Mheshimiwa David Kiplagat ametupatia 500,000. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Abraham Kindiki Kithure, waheshimiwa governors wako hapa, wabunge, viongozi wa kanisa na Wakristo wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, niruhusu tu kwa dakika moja kwa sababu kuna baadhi ya viongozi hawawezi pata nafasi ya kuongea, lakini wamefika na ni watu wetu hapa. Wale wote ambao ni directors katika national government. If you are a director, please stand up. We want to recognize your presence. Wale wote wamekuja. Yes, tunaona hapo Isaac Mayo, ADC, tuko na Kate Kirui. Na haya, tuko na hapa Chairman Kiprop na wale wengine tunataka kusema asanteni sana. Your Excellency, mimi naungana na viongozi wenzangu kuchukua nafasi hii kukushukuru na kukaribisha hapa kaunti yetu ya Uasin Gishu, hapa Soi constituency. Ya pili, Your Excellency, nataka kushukuru gavana wetu. Unajua Waswahili wanasema mgala muue na haki mpe, kwa kuweka hafla hii na kuleta haya makanisa na kutuleta pamoja tufanye hii kazi. Kazi ya kanisa ni kazi ya kujitolea na ni kazi ambaye haina hasara yoyote, iko na faida. Na nimesikia hapa Mheshimiwa Sudi akisema, nikakumbuka, sijui kama Sudi unakumbuka Bishop Silas Kosgei wakati tulikuwa Mosombor, tukamwambia hii kazi ya kanisa tunajikaza, akatusomea verse moja, sikumbuki ilikuwa wapi, akatukumbusha that responsibility is actually ours. It's not for anybody else. It's for every Christian. Na kwa hivyo Wakristo wote, sio viongozi peke yake, sisi zote tujitolee kwa kazi ya kanisa. Mheshimiwa Naibu ya Rais, mimi nataka nikushukuru kwa ile kazi umefanya katika jamhuri hii ukimsaidia rais wetu. Kwa hiyo muhula wa mwaka moja na kitu umekuwa, tumeona mabadiliko na tumeona kazi inaenda sambamba. Na ndiposa nikakubaliana na wazee wetu wa Kalenjin ambao walisema maibe chi boba nebo chi. Ng'echerani deputy president ko kibo Kindiki eng taunit. Kibit makosa kityo kidogo kekochi chi age. Lakini kaka kiy age tugul nekikimwa kolion kosuldoi. Kwa hivyo, Your Excellency, you have your position. It was designed by God, it was ordained by God, and you are serving God's purpose in our nation in this time. Ya pili, Your Excellency, mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais mkiwa na yeye mkimsaidia kwa mambo ya afya katika taifa la Kenya. Your Excellency, SHA and Universal Health Coverage inaendelea vizuri katika taifa letu. Sasa we have more than 31 million Kenyans registered. County yetu hii, Your Excellency, we have more than 700,000 people registered. Most importantly, SHA inaendelea kulipa gharama ya matibabu. Kaunti yetu ya Uasin Gishu, ukijumulisha hospitali za kibinafsi na za serikali, zile reimbursement SHA zimefanya is 7.4 billion shillings. Katika primary health facilities, this county alone imekuwa reimbursed 493 million. Mimi nataka tu kukuomba governor, kwa idara yako ya afya tuhakikishe facilities zetu zote zimekuwa gazetted na tukuwe na kamati. Na nilikuwa naambia majority leader ya MCA hapa ya kuwa itakuwa vigumu sana member of county assembly kujua kuna pesa imeingia ile hospitali ndogo kama hatutakuwa na kamati, ndio akuwe na mwakilishi hapo ambaye pia atakuwa akitoa report, hiyo hospitali imepokea 2 million, 60% tunataka iende kwa dawa, 40% iende kwa other expenses, ndio facilities zetu sikuwe zinafanya kazi na hiyo reimbursement ya SHA iweze kuhudumia Wakenya. Your Excellency, Sisi kama county, we have nothing else other than to be grateful for your support to the president and the work you are doing all over the country. Vile viongozi wengine tu wamesema, Your Excellency, unajua hii bonde la ufa ni watu tulizoea power. President Moi alikuwa 24 years. Mheshimiwa Rais alikuwa deputy 10 years. Sasa amekuwa rais, hatuwezi msumbua, ni rais wa Kenya. Ule mtu tutasumbua na tunataka akuwe karibu ni wewe. Na Your Excellency, si hapa Uasin Gishu peke yake, tunataka ututembelee hapa, tembea Trans Nzoia, tembea Elgeyo Marakwet, tembea Pokot, tembea Turkana kwa gavana wa Turkana na Potikan hako hapa, Your Excellency, na hii sehemu yote, and you have our unwavering support. Nikukumbushe tu jambo nilikuambia tukiwa Londiani. Your Excellency, unajua President Moi became a president and immediately he assumed office. Kuna watu wachache walienda wakaketi kwa kona wakasema, "That is a passing cloud." I see history repeating itself. Kuna watu wanakaa kwa kona sometimes na kusema Kindiki comes from a small corner. History will repeat itself. Na nimewaambia wazoee kukuona because there is a very high likelihood they will see you for another 15 years around. So they better get used to mapema. Wasikuje kushikwa na pressure. Hata kama tuko na SHA, hatutaki watu washikwe na pressure kwa kustuka kwa mambo ya mpango ya Mungu. So you have our support na tutaendelea kwenda mbele. Ya mwisho, Your Excellency, nichukue nafasi hii nishukuru wabunge wetu wa National Assembly kwa ile mjadala ya finance bill. Your Excellency, for the first time our members of parliament were able to hold to account wale wamekuwa wakitumia bunge kueneza propaganda na kuweka uongo.